Ndugu zangu wa Tanzania, siku zote nimekuwa nawaeleza tunaweza, wala tusije tukatembea nyuma tukiogopa. Tanzania tunaweza, nchi za Afrika tunaweza. Nchi zetu ni tajiri, uwezo upo, utajiri Mungu alitupa. Tanzania tuna madini, tuna kila kitu. Na ndiyo maana mimi nasema sifa hizi kwanza zimwendee Mungu aliyeumba taifa la Tanzania, lakini pili ziwaendee Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, ambao kwa juhudi zao na kwa uwezo wao wamejitahidi kwa nguvu zote kukusanya kodi ambazo zimeweza kuleta madudu haya yote yamesimama hapa. Hongereni sana. Hongereni wa Tanzania. Ndugu zangu, ninachowaomba sasa shirika la ATCL wachape kazi. Mliona mkataba uliokuwa unasainiwa hapa kati ya Chief Executive, kati ya katibu mkuu wa uchukuzi pamoja na katibu mkuu kiongozi. Hizi ndege zimenunuliwa kwa fedha za serikali, hazijanunuliwa na ATCL. Zimenunuliwa na fedha za serikali za Watanzania. ATCL tumewaazima hizi ndege wazitumie kufanya biashara, na biashara ni lazima izalishe. Nilikuwa namuuliza waziri kwamba tangia muanze mmeshakusanya kiasi gani? Wamenieleza kama alikuwa hanidanganyi. Amesema wana milioni dola ngapi? Milioni 14, dola milioni. Nitakwenda kuzicheki kesho. Hebu rudia tena, milioni ngapi?
Dola milioni 14.
Anasema dola milioni 14. Ninasema nitakwenda kuzicheki kwenye akaunti hiyo. Na kama wanafanya hivyo basi mimi nawapongeza, waendelee kufanya hii kazi. Lakini pia nawapongeza shirika la ATCL chini ya uongozi wa ndugu Matindi pamoja na bodi ya wakurugenzi. Wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri. Kwa sababu kwa taarifa nilionayo